Mchezo wetu wa 59 wa Ligi ya Mabingwa Barani Afrika umekamilika, magoli 124. ALLY Kamwe, klabu pekee Tanzania inaongoza kwa kufunga magoli mengi Ligi ya Mabingwa Barani Afrika kwa mujibu wa taarifa na ripoti mbalimbali. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani bwana Ali Shaaban Kamwe, Yanga dhidi ya Wiliete?
Bana, tumecheza moja ya mechi ngumu sana leo na nimefuatilia hii hatua ya awali. Pengine hii ndiyo mechi bora ya hatua ya awali kwenye CAF Champions League. Wiliete mechi ya kwanza waliocheza nyumbani tuliwafunga goli 3. Lakini performance yao haifanani hata robo na performance ya leo. Inathibitisha kwamba watu hawa walikuwa hawana experience ya Champions League, na baada ya kupoteza goli 3 leo walikuja kama mwanadamu ambaye anapambania pumzi yake katikati ya kina kirefu cha bahari. Walikuja wako very aggressive ndugu yangu. Kwenye mpira ulipo watu watatu wapo. Kwenye mpira ulipo watu watatu wapo. Walionyesha uhitaji mkubwa wa kutaka kushinda hii mechi. Sasa hapo ndiko ambako experience ya Young Africans ikaja kuonekana kwamba watu hawa wamekuja na wako very aggressive, wanafungua uwanja. Tungeingia kwenye ule mteo kipindi cha kwanza, tungeifungua hii mechi, pengine sasa hivi tungekuwa tunazungumza vitu vingine hapa. Lakini uzoefu ambao tuko nao Young Africans tukaweza kuwa contain kipindi cha kwanza, alafu kipindi cha pili tukiwa tuna uhakika kwamba hawa tayari pumzi zimeshaanza kuisha, tufungue sasa uwanja. Akaingia Offen Chikola, akaingia Edmund John, alafu tukamtoa Dube, akaingia pale Andy Boyeli. Kama kuna goli bora limefungwa Afrika hivi karibuni ni ile goli la Pacome Zouzoua. Movement, passing, alo ni hatari babangu.
Nilidhani Yaya Toure amestaafu soka, au kama tayari amestaafu basi Mbeya ALLY Kamwe imetupatia Yaya Toure mpya, Aziz Mwambalaso.
Kwa mwangalia captain naona kama ametoka ni jasho au kaoga, lakini naambia kaoga. Umeoga eh?
Na alikuwa na kazi ya ziada kweli leo.
Naona kazi ya ziada kipindi cha kwanza walikuwa wana press watu 8.
Nahisi nimeuona,
Tujiandae twende Mbeya bwana. Hii ishaisha.
nahisi tumemwona Yaya Toure kwa maana nyingine katika soka la Tanzania. Aziz
Azizi bwana, confidence yake inazidi kusogea juu. Umekuwa na confidence kubwa na umeona vile alivyofanya leo. Kwa yuko na composure ya hali ya juu. Kapiga mpaka visigino unajua leo eh. Tap, kapiga vitu leo. Maana yake ni confidence imeshaanza kukaa sawa. Mimi niwaambie mashabiki na wanachama klabu ya Young Africans, tunacho kikosi bora sana msimu huu. It's a matter of time hawa wachezaji kuendelea kuwa pamoja, kuzoeana na timu itakuja kufunguka inshallah. Tunachokifikiria sisi kupata yale magoli mengi, na sio vibaya watu wafikirie vitu vizuri, kitakuja kutokea tu siku moja inshallah. Kwa hiyo hawa wachezaji kama kina Azizi ambao wamepata nafasi, tuendelee kuwaamini, tuendelee kuwapa hope, tunaamini inshallah watufikisha mahala pakubwa.
ALLY Kamwe ni kama tumekuwa na timu ambayo anayetoka na anayeingia madaraja yao ni kama hayapishani, na wakati fulani pengine inaweza ikawachanganya hata mashabiki wakihisi fulani ndo anapaswa kucheza au fulani ndo alipaswa kuanza au yupi apaswa kuingia. Unadhani ukubwa wa kikosi hiki unaweza kutupa matunda gani msimu?
Kwanza tumpongeze mwalimu namna ambavyo ana treat hichi kikosi kipana ambacho tuko nacho. Nimeona maswali ya watu wengi kuhusu Mohamed Doumbia. Yuko wapi Mohamed Doumbia? Doumbia kwenye mazoezi ya mwisho jana alipata shida kidogo hivi ambayo angeweza kucheza hii mechi, tungetaka acheze. Lakini jopo la madaktari likashauri kwa kuwa tuna mechi nyingine ngumu inakuja mbele, tumpumzishe huyu mchezaji, tusimrisk, tayari tuna goli 3, tucheze kwa akili kubwa kuelekea kutafuta mafanikio ya msimu huu. Kwa hiyo akapumzika, akaja mwingine, na bado timu imeendelea kucheza vizuri, tumeendelea kushinda. Yote unayosikia hayo Sheikh, unajua Yanga haijaruhusu goli. Yaani yote unayosikia yanazungumzwa hayo, Young Africans Sports Club haijaruhusu goli hata moja kwenye wavu wake. Tumefuzu hii hatua kwa goli 5 jumla. Si kitu kidogo, sio kitu chepesi, ni performance nzuri na tunaonyesha ukomavu mkubwa kwenye Champions League, na ninaamini inshallah tutakuwa wenye kufanikiwa pia.
Kuna mapacha wawili nimewaona walivyoingia kipindi cha pili, mmoja kushoto mwingine kulia.
Wale unajua wale ni mfano wa sungusungu akimwona mtu kwenye dirisha la mtu saa 9 usiku. Muda watakufukuza, either unataingia shimoni, unapanda kilimani. Edmund John atakufukuza, Chikola atakufukuza. Tuna vijana wadogo ambao wana pumzi ya kutosha na tumewazidi kuwapa uzoefu. Champions League mechi ya kwanza anacheza hiyo Offen Chikola, Edmund mechi yake ya pili anapata dakika. Wanaendelea kupata uzoefu kwenye mashindano makubwa wakiwa na jezi ya timu kubwa. Hawa vijana sio kwamba ni lulu tu kwa Yanga, hawa vijana ni hazina ya taifa la Tanzania kwenye mpira wetu.
Kuelekea pale mkoani Mbeya, Ali Shaban Kamwe.
Kwanza nikupe habari njema. Tutacheza hatua inayofuatia na striker, nini wanaitwa wale Silver Striker kutoka Malawi. Malawi panafikika hapo. Huyo wana Yanga walikuwa wamemiss safari. Alwatan, Malawi panafikika.
Boda moja tu.
Boda moja tu Malawi. Yaani nakuja Malawi, nakuja Malawi, nakuja Malawi. Malawi ni hapo tuseme.
Nakumbuka Azizi Andambwile alicheza Malawi.
Malawi ni hapo. Yaani tunapita wakina Azizi afu tunaingia Malawi. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga sasa tuanze maandalizi ya safari.
Tunavuka boda.
Kila tawi, kila mkoa, Malawi panaendeka. Kile ambacho tulikifanya Rwanda turudie Malawi. Na sisi ujue tunavyoongeaga safari hii pia tumo, unajua. Hiyo twende Malawi, twende Malawi, tunaenda wote.
Tunavuka boda.
Msafara namna hii tutavuka bora tunaingia zetu Malawi. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, hatua inayofuatia tunacheza na Silver Striker, twendeni tukasupport timu yetu. Lakini kabla ya huko tuna mechi ya Mbeya. Moja ya mechi ngumu sana dhidi ya Mbeya City. Tufanye maandalizi mazuri, pressure nafahamu sasa hivi maneno ni mengi, lakini tuwe watulivu, tuendelee kuilinda timu yetu, tupate matokeo mazuri kwa mchezo huo. Ligi ikibreak, to break tukiwa na momentum nzuri inshallah.
Tunatarajia kuelekea pale Mbeya siku si nyingi.
Tunaondoka Mbeya siku ya kesho kwa majira ya saa kamili jioni. Tutaondoka hapa Dar es Salaam kuelekea Mbeya na tutakuwa na siku chache za kufanya mazoezi kabla ya kufikia siku ya mchezo. Mimi naamini tukiwa pamoja, tukifanya maandalizi vizuri, Mbeya City licha ya ugumu ambao uko nayo, tunaweza kupata matokeo mazuri inshallah.
Rai yako kwa watu wa Mbeya, Ali?
Tujiandae kuipokea timu. Ngoma ndo linachanganya hivyo. Ngoma ndo linachanganya.
Twende Malawi.
Twende Malawi, twende Malawi, twende Malawi.
Twende Malawi. Twende Malawi.
Hey!